Karibuni tena katika awamu hii ya nne ili kwamba tuweze kuchunguza madai na hoja za Mwalimu Kasina anapoendelea kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu katika video hii ambayo aliitoa mwezi uliopita. Katika video hii pia ameonekana akikashifu watumishi wa Mungu wanaofundisha kinyume cha jinsi ambavyo anaamini, na pia kuna sehemu katika video ambayo ameweza kushuhudia isivyostahili. Nataka tuweze kumsikiliza ndugu Kasina tena. Mada anayoileta ni kuhusu Roho Mtakatifu as a personality. Hebu tumsikilize. Pia anadai ya kwamba watu waachane na imani za uongo, na pia anasema ya kwamba haitupaswi kujadili, hana nafasi hiyo. Tumsikilize kwanza, alafu ndiyo tuweze kuingia katika hoja ambazo anazitoa ili tuweze kuchunguza katika sehemu hii ya nne. Tunachunguza kila jambo. Karibuni.
Aya, wapendwa, nashukuru Mungu sana. Nasema ni asanti kwa sababu ya kutujalia nafasi nyingine siku ya leo. Bwana ni mwema na kila siku atabaki kuwa mwema. Na watu wengi wamekuwa wakinipigia simu na kushare video ambayo ilitolewa na Mwalimu Ndacha, Francis Ndacha, ambaye ni rafiki yangu, ambaye ameitisha challenge kwamba tuweze kwenda kujadiliana na yeye. Na watu wengi wamenipigia simu wakisema usipoenda utaonekana we ni mwoga. Na mimi nataka kuwajulisha, mimi ni mwoga kwa ajili ya Kristo, na mambo ya kujitetea mbele ya wanadamu huo muda sina. Na naongea out of good heart, Ndacha ni rafiki yangu, lakini mambo ya kuonyeshana ubabe, nani anajua Biblia kuliko mwingine, mimi huo muda sina. Mimi nitaendelea kufuatilia Biblia na roho ya unabii vile Mungu anavyotuelekeza, na sita angukia mtego ambao labda anauweka pale ya kutaka kuonyesha. Unajua makosa mengi ambao wanadamu wanafanya, hasa Wakristo wengi Waadventista Sabato wengi wamemweka Mwalimu Ndacha ambaye ni rafiki yangu kama standard ya ukweli wa Biblia, kwamba Ndacha akizungumza kitu hiyo ndio lazima ifuatwe, ndio iko sawa. Kwa hivyo ni makosa kuweka tumaini kwa mwanadamu. Mimi huwa muda sina, mimi nitaendelea kufundisha vile Mungu anavyonijalia, na nitazidi kuonyesha haki mahali lipo. Uamuzi utaufanya wewe mwenyewe. Nafikiri nimeeleweka kwa hilo. Wacha niingie katika fundisho la siku ya leo. Tunaingia katika episode nyingine.
Kwanza Mwalimu Kasina, huo ni uoga, kwa sababu nyinyi mnafanya mijadala na Waislamu na mnawaita waje kujadili hoja zao zenye nguvu. Tena katika Biblia tunaona Paulo katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 18 hadi 28, andiko ambalo unalielewa sana Kasina. Inasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Kuna mijadala mizuri ambayo imekubalika ndani ya Biblia na Roho Nabii kuliko kuenda kutangaza mwenzako kuwa ameasi na haujakaa na yeye chini. Hiyo ni dhambi. Nikupatie quotation moja. Dada White ameshauri wale ambao wanahubiri hivi. Manuscript Releases Volume 12 page 376 paragraph 1 inasema, if a brother differs with you on some points of truth, do not stoop to ridicule, do not place him in a false light or misconstrue his words, making sport of them. Do not misinterpret his words and wrest them off their true meaning. This is not conscientious argument. Do not present him before others as a heretic when you have not with him investigated his positions, taking scriptures text by text in the spirit of Christ to show him what is truth. You do not yourself really know the evidence he has for his faith, and you cannot clearly define your own position. Take your Bible and in a kindly spirit weigh every argument that he presents and show him by the scriptures if he is in error. When you do this without unkind feelings, you will do only that which is your duty and the duty of every minister of Jesus Christ. Kwa hivyo ndugu Kasina, hapa umeonyesha uoga, waoga wengi mbinguni. Ndugu Ndacha amekuita katika mjadala, unasema hauna muda. Wewe ndio unawaita Waislamu katika mijadala, Huo ni unafiki wa hali ya juu. Huyu ni ndugu katika imani. Dada White anasema haipaswi wewe kuingia kwenye mitandao na kutangaza kikundi fulani imeasi na hii imeasi kama hujawahi kuketi pamoja na wao chini, maana yale walio nayo pia ni hoja nzito, na hata wewe mwenyewe hauna hakika na yale ambayo unayafundisha, kama vile ambavyo nitaonyesha katika video hii. Ndugu Stephen Kasina, hauna uhakika katika yale ambayo unayazungumza. Wewe unazungumza dhana tu. Kwa hivyo wapendwa wanaofuatilia, hebu tusikize ndugu Kasina. Mijadala imekubalika ya amani na upendo kati ya ndugu na ndugu, imekuwepo tangia wakati wa Dada White, Millerites, na hata leo itakuwepo kwa sababu ya doctrine. Inatupasa tukae chini tujadiliane kwa upendo na kwa amani. Kwa hivyo hapo ndugu Kasina hujaongea ukweli. Hebu tuendelee sasa kuingia katika hoja kuhusiana na roho ambayo ndugu Kasina amezungumza.
Ambao tunazidi kuangalia ili swala tata ambalo wanadamu imewakoroga sana. Swala lenyewe ni la kuongelea kuhusu the Godhead, ama niweke Trinity kwa watu wengi vile wanavyofikiria. Na kwa sababu hiyo tunazidi kuchunguza vitabu vya Dada White na Biblia tuone ukweli uko wapi. Maana kufikia sasa walimu wameibuka mpaka kiasi cha kusema kwamba Roho Mtakatifu ni malaika. Wanasema Roho Mtakatifu ni malaika. Kuna mkutano unaendelea Kitengela saa hizi, na jambo la kusikitisha ni kwamba watu wamechukua kiasi kama hicho hata cha kusema Roho Mtakatifu ni Mungu kilema. Unajua hiyo ni kukufuru. Hiyo ni kukufuru kabisa. Kwa hivyo unapofikia kiwango cha kusema Roho Mtakatifu ni malaika, hiyo kwanza ni imani ya Kiislamu. Waislamu katika Qur'ani sura ya pili 87, sura ya 5 110 ndio wanasema Jibril, malaika Jibril ndio Roho Mtakatifu. Na unapochukua imani hiyo kama Wakristo kuiweka, kuembrace kwamba Roho Mtakatifu ni malaika, kidogo utakuwa umepotea. Sasa leo nataka nizungumzie jambo lingine, maana watu wanazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
Ndugu Kasina anasema ya kwamba watumishi wanasema Roho Mtakatifu ni malaika. Kwanza niseme ya kwamba sisi ndio tulikuwa na mkutano Kitengela na Kasina alikuwa pale na hakuna kitu ambacho alizungumza. Baadaye anakwenda kusema tunasema Roho ni malaika. Sikiliza, nimewaambia Kasina hana hoja, kuna mbinu anatumia tu ya ujanja ujanja. Kwanza Biblia inasema hivi, tuthibitishe. Nitasoma King James Bible Versions, Hebrews chapter 1 verse 14. Nazungumzia malaika wa Mungu. Inasema hivi: Are they not all ministering spirits sent forth to minister to them who shall be heirs of salvation? Are they not all ministering spirits? Kwa hivyo malaika watakatifu wanaitwa ministering spirits, roho watumikao. Tunaenda Mathayo sasa. Mathayo 25 mstari wake ni wa 31. Sikiliza, ministering spirits niyo kina nani? Sikiliza maneno ya Yesu. When the Son of Man shall come in his glory and all the holy angels with him. Unaona, Yesu atakuja na holy angels. Waibrania inasema they are ministering spirits. Kwa hivyo holy spirits ni malaika wakiwa wengi watakatifu, holy spirits. Akiwa mmoja anaitwa Holy Spirit. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo Kasina, usiseme sisi tunasema malaika ni roho. Hapana, malaika ni roho watumikao. Na wanatumika nini? What are they ministering? Ni ukweli ambao Trinitarians hawana, hawawezi kuwa nayo. Hebu angalia dada White anasema nini kabla nikuonyeshe malaika wanafanya kazi gani duniani. Inasema katika kitabu ambacho kinaitwa Spiritual 2SP page 37 paragraph 1. Sikiliza. Jesus shuns the company of such, so also do the angels who do his commands. These heavenly messengers are not attracted to crowds where minds are diverted from heavenly things. These pure and holy spirits cannot remain in the company where Jesus' presence is not desired. Kwa hivyo Hata dada White anasema hawa malaika wanaitwa Holy Spirits. Quotation nyingine alafu nikuonyeshe. Inasema hivi. Kwa hivyo hiyo quotation inatuonyesha. Kwa hivyo malaika watakatifu kazi yao ni kumimina roho ya Mungu. Wao ndio wanabeba roho ya Mungu wanamimina duniani. Na jambo hili Trinitarians hawawezi kulielewa mpaka wasome. Kwa hivyo ndugu Kasina, enda usome tena, elewa ya kwamba malaika watakatifu Holy Spirits ndio wako na Holy Spirit ya Mungu. Ushahidi, Manuscripts and Letters series number 62 page 1901 inasema hivi: when will God's people realize that angels of God are round about them, waiting to give them the holy oil of his spirit? The angels have come from the throne of God with this oil. But what do they see? Ati malaika wakitoka mbinguni wanakuja na the holy oil of his spirit, ni wao wamebeba. Usisahau Lucifer alikuwa malaika, kerubi mwenye kufunika, mwenye kutiwa mafuta. Mafuta ya Mungu ni roho yake. Kwa hivyo sisi tuko sawa, usije ukawakashifu watumishi wa Mungu na usije ukasema usishuhudie jirani yako uongo. Hakuna mtumishi wa Present Truth anasema malaika ndiyo roho ya Mungu. Lakini roho ya Mungu inabebwa na malaika. Malaika ni roho watakatifu, wanabeba roho takatifu ya Mungu. Malaika, Holy Spirit, wanabeba the Holy Spirit of God. Kwa hivyo iko sawa hapo. Umeongea uongo na lazima uweze kukubali ndugu Kasina hana hoja. Hebu tuendelee kumsikiliza tuone kama ni ukweli anaendelea kusema katika fundisho hili ambalo tunalipima katika mizani ya Biblia na leo nabii. Usishuhudie jirani yako uongo. Kama haujui jambo ni heri kunyamaza, kuwa kimya kuliko kuonyesha picha ya watumishi katika picha mbovu na haujawahi kuzungumza na wao. Pengine unataka watu wakupende zaidi, wafuatilie wewe zaidi, wachane na watumishi wa Mungu. Ni jambo ambalo hautafanikiwa. Fikiria mara mbili. Tunakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Wachana na uongo wa hadharani, kubali ukweli uokolewe. Wachana na viongozi wa dini walio vipofu. Hebu tumsikilize Kasina anasemaje.
Roho Mtakatifu ni nani? Dada White amesema Roho Mtakatifu hatajizungumzia. Na tunapozungumza kwamba hatajizungumzia, haimaanishi kwamba ni nguvu kutoka kwa Mungu. It doesn't mean that the Holy Spirit is an active force, vile Jehovah's Witness wanazungumzia. The Holy Spirit has a personality. Episode ambayo imepita nafikiri ni ya tatu, nimezungumzia pale japo kwa chache tu kuonyesha kwamba the Holy Spirit is a person, na huwezi ukapinga hilo, he is a person. Sasa leo nataka tu
Kwanza kabisa ndugu Kasina hajaelewa jambo. Yesu anasema katika Luka 24:39 alipowajia wanafunzi wake, anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe, nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa. Kwa hivyo katika hili andiko Yesu anatofautisha kati ya person na non-person. Person ni mtu kwa sababu ako na mwili na ako na mifupa. Sasa roho haina. Jambo la pili, roho inakuwa mtu ama personality wakati iko ndani ya Yesu, maana Yesu ndiye mwili, au wakati imo ndani ya malaika, malaika ndiye mwili, ama ikiwa ndani ya mhubiri, mhubiri ndiye amebeba mwili. Kwa hivyo wakati roho ya Mungu iko ina tembea tembea juu ya anga na katika hewa, haiwezi kuwa mtu. Sikiliza dada White anasemaje. Tunasoma Desire of Ages. Sikiliza vizuri. Desire of Ages page 166 paragraph 2 anasema, Lo, I am with you always even unto the end of the world. Matthew 28 verse 20. While he delegates his power to inferior ministers, his energizing presence is still with his church. His power, nguvu zake. Kwa hivyo huwezi kusema roho ya Mungu ni mtu mwingine. Roho haina mwili na haina mifupa. Kwa hivyo haiwezi kuwa mtu.
Lakini ikifanya kazi ndani ya Yesu, Yesu akibeba roho, maana anaweza kumimina roho, inakuwa personality, maana roho iko ndani ya mtu. Lakini Trinitarians hawezi kuelewa hii. Roho ikibebwa na malaika, malaika ndiye ana mwili. Roho ikibebwa na mwanadamu, mwanadamu ndiye ana mwili, ndio inakuwa person. Angalia quotation nyingine katika Biblia sasa. Je, kuna ushahidi ya kwamba roho ni nguvu ya Mungu? Luka 1:39 35. Luka 1 mstari wa 35. Tunauliza malaika, nyinyi mnasemaje? Maana malaika aliyekuja kwa Mariamu alimwambia hivi. Malaika akajibu akamwambia, Roho Takatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo malaika wanasema ni nguvu za Mungu zitakujilia. Roho ni nguvu za Mungu. Haya, andiko la mwisho, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1. Mstari wake ni wa 8. Inasema hivi, sikiliza. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajulia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hivyo Roho ya Mungu ni nguvu zake aliye juu, ndio itawajilia watu wa Mungu. Tutajazwa nguvu, ni nguvu ya Mungu. Wakati inakaa ndani ya mwanadamu inakuwa personality, maana mwanadamu ndiye anabeba roho ya Mungu au malaika au Yesu. Hakuna njia nyingine roho itakuwa mwanadamu ama itakuwa personality kama haiko ndani ya mwanadamu ama haipo ndani ya Kristo Yesu mwenyewe au haipo ndani ya mhubiri. Mhubiri pia anaweza kumimina roho. Mhubiri. Hebu nisome andiko moja hii, Ayubu 26:4, Job 26 verse 5, kisha tumsikilize Kasina. Ayubu 26 mstari wake ni wa 4. Sikiliza Ayubu. Ayubu anasema, je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka ndani yako? Roho ya nani? Ni roho ya Mungu. Anapotamka maneno ni roho ya Mungu inatoka ndani yake. Kwa hivyo Ayubu kama mhubiri na wahubiri wengine, tunapotamka maneno ya Mungu, roho ya Mungu iko ndani yetu, tunatoa roho ya Mungu. Kwa hivyo roho ya Mungu ikikaa ndani ya mhubiri, personality, person, maana yule mhubiri ndiye anatembea, anazungumza, anafikiria. Yesu ndiye anatembea, anazungumza na anafikiria na nena. Malaika ndio wanaotembea, wanazungumza, ndio wanaomimina roho ya Mungu. Kwa hivyo Kasina, ningekuomba usome zaidi, mada hii inakaa ni nzito kwako. Tafadhali hebu tumsikize tena ndugu Kasina akijenga hoja ambayo anaileta katika mada hii. Tumsikilize wapendwa.
Uchunguze tena jambo lingine kutokana na vitabu vya Dada White, Roho ya Unabii. Leo nasoma katika kitabu kinaitwa Desire of Ages, page 671, paragraph 2 na paragraph 3, ambapo tunataka kuangalia Roho Mtakatifu. Kama utasema ni nguvu tu kutoka kwa Baba na kwa Yesu, Arianism ambayo tulikuwa tumeangalia pale, then hii statement inapaswa ikusaidie zaidi. Inasemaje? Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. The third person of the Godhead. Now, it is not the third force ama the third influence. It is the third person of the Godhead. Na ushike vizuri, kizungu tu ndio inapiga watu chenga. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. It is by the Spirit that the heart is made pure. Through the Spirit, the believer becomes a partaker of the divine nature. Sikiliza hapa. Christ has given his Spirit. Sasa watu wengi wanaposikia inasema Christ has given his Spirit, wanasema kwamba huyo Roho Mtakatifu ndio Spirit ya Yesu, ndio aliitoa. Nakuja kutoa nukuu nyingine pale. Christ has given his Spirit. Nasisitiza, Christ has given his Spirit as a divine power to
Ndugu Kasina, tunaambiwa katika Roho Nabii Selected Messages Book 1 page 42 paragraph 2, The testimonies themselves will be the key that will explain the messages given as scripture is explained by scripture. Kwa hivyo Roho Nabii imejielezea kila kitu. Quotation ambaye ndugu ametoa ya Desire of Ages 671 paragraph 2 akisema ya kwamba third person ni mtu mwingine. Sikiliza vizuri. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. Tena anasisitiza divine power na haoni, anasema nguvu za kiungu, na huko mwanzo amesema si nguvu, na leo nabii anasema divine power, bado hajaona hata, na yeye ndiye ametamka. Kwanza third person hapa siyo numerical, haihusu hesabu yoyote. Ndio unaona katika roho nabii hakuna mahali dada White alisema the first person ama the second person, ametumia tu the third person kwa sababu ni grammatical English. Hiyo ni grammatical third person, not numerical. Haihusu hesabu ama idadi. Mfano, Yesu alisema akiwaambia wanafunzi wake, atakapokuja mwana wa Adam katika utukufu wake pamoja na malaika watakatifu. Kwa hivyo kulingana na wanafunzi ni Yesu anajizungumzia kana kwamba ni mtu mwingine atakuja. Hiyo ndio inaitwa grammatical third person, si mambo ya idadi. Na wacha tutumie testimonies zenyewe zituonyeshe huyu third person ni nani. Sikiliza, ukisoma katika Desire of Ages kule juu alikuwa ameeleza page 324 paragraph 1. Sikiliza vizuri, maana hapa Kasina ametoa quotation inayosema sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Sasa ukisoma Desire of Ages 324 paragraph 1, Dada White alisha explain already, anasema the only defense against evil is the indwelling of Christ in the heart through faith in his righteousness. Kwa hivyo the third person tayari tumeelezwa katika roho nabii ni ya kwamba ni Yesu mwenyewe, kwani nguvu za Yesu si mtu mwingine. Yesu mwenyewe anapowapulizia wanafunzi, mfano katika Yohana 20, nataka usikilize kwa sababu kulingana na Kasina anasema third person ni mtu mwingine. Sikiliza, maana roho nabii iko wazi. The testimonies explain the testimonies and the messages. Haitufai kutoka nje ya nini? Ya testimonies. Hebu sikiliza Yohana 20. Mstari wake ni 22. Inasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia. He breathed on them and said unto them, receive ye the Holy Ghost. Yesu alipumua. He breathed on them, aliwapulizia, akasema pokeeni Roho. Sasa swali, yule Yesu aliyempulizia wanafunzi alikuwa mtu mwingine ama nguvu zake? Bila shaka ni nguvu za Yesu, na nguvu za Yesu zinapotoka ndani yake zinakuwa nini? Inakuwa uwepo wa Yesu, inakuwa roho ya Yesu. Kwa hivyo Yesu hakupuliza mtu mwingine, hakumvuvia wanafunzi mtu mwingine, ilikuwa ni uwepo wake yeye mwenyewe, nguvu zake. Kwa hivyo Brother Kasina, haujatumia testimonies vizuri ku unlock the testimonies. Sikiliza, ukisoma Manuscript Releases, hebu sikiliza quotation hii ndio tusikize tena Kasina anasemaje, kwa sababu watu wengi wanaposikiliza ya kwamba kuna third person wanafikiria kwa haraka ya kwamba ni nani? Ni mtu mwingine. DG, Daughters of God 185 paragraph 2. Sikiliza, alafu ndio tumsikize Kasina. When trials overshadow the soul, remember the words of Christ. Remember that he, Yesu, he is an unseen presence in the person of the Holy Spirit, and he will be the peace and comfort given you, manifesting to you that he is with you, the Sun of Righteousness, chasing away your darkness. Kwa hivyo roho ya nabii inajiunlock. Huwezi kusema the third person ni hesabu ati kuna first na second. Hakuna mahali dada White aliwahi kusema the first person na aliwahi kusema the second person, maana sio numerical. Anaposema the third person of the Godhead, anazungumza jinsi ambavyo Yesu alijiwakilisha yeye katika nafsi ya tatu.
Kana kwamba ni mtu mwingine, ila hali ni yeye mwenyewe. Nguvu zake zikija ni uwepo wake yeye mwenyewe. Hebu tumsikilize ndugu Kasina akijenga hoja yake. Tumsikilize, tumsikilize jameni.
Overcome all the hereditary and cultivated tendencies to evil and to impress his own character upon his church. Sikiliza hapa. Christ has given his spirit. Kristo amepeana roho wake. Sasa inamaanisha kitu gani? Of the Spirit, Jesus said he. Nataka ushike vizuri. Desire of Ages. Of the Spirit, Jesus said he, not me. Watu wengi wanasema Roho Mtakatifu ndio Yesu tu bado mwenyewe. Asemi mimi, nasema he, another person. Of the Spirit, he shall glorify me. Kwa hivyo he the Spirit, he the Holy Spirit will glorify Christ. Atamtukuza Kristo. The Savior came to glorify the Father. Yaani Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo kama vile Kristo alivyomtukuza Baba. Sasa tukisema Kristo alitukuza Baba, itaingia akili kusema kwamba Kristo ndio Baba tena? Hapana, haimaanishi hivyo. These are different person. Baba yupo, Kristo yupo na Roho Mtakatifu yupo. Sasa Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo kama vile Kristo alivyomtukuza Baba. Hii ni roho ya unabii jameni. Nasema the Savior came to glorify the Father by the demonstration of his love. So the Spirit was to glorify Christ by revealing his grace to the world. The very image of God is to be reproduced in humanity. The honor of God, the honor of Christ is involved in the perfection of the character of his people. Sasa ambapo nataka tumalizie, tukija tuseme kwamba Roho Mtakatifu
Ndugu Kasina kuna jambo hakuelewa katika quotation ya 671.3 Desire of Ages. Inasema, of the Spirit Jesus said, he shall glorify me. The Savior came to glorify the Father by the demonstration of his love. So the Spirit was to glorify Christ by revealing his grace to the world. The very image of God is to be reproduced in humanity. The honor of God, the honor of Christ is involved in the perfection of the character of his people. So anaposikia hii tayari anafikiria ni mtu mwingine kando na Yesu. Na ujue the Spirit shall glorify Christ and shall make him involved in the perfection of the character of his people. Hebu tuangalie kwanza John 14 verses 18. The Spirit of truth whom shall come to glorify Christ, ambaye tumeona malaika ndiyo wanamimina roho ya Mungu ndani ya wanadamu. Yohana 14 mstari wake na 18, Yesu anasema hivi kwa uwazi, maana Yesu anatumia third person, grammatical third person, lakini hapa anasema I will not leave you comfortless, I will come to you. Kwanza Kasina angetueleza Yesu alikuja aje kwa wanafunzi wake baada ya kupaa mbinguni. Kwanza ungetueleza hapo tuelewe. Sasa roho ya unabii quotation ambayo imetolewa inasema perfection, he will make you perfect. Ukienda John chapter 17 verses number 22, nataka nikuonyeshe kitu ambacho Kasina hajaona. Kwanza Yesu amepata utukufu kwa Baba na Yesu akamtukuza Baba yake. Na Yesu anasema hivi katika John chapter 17 verse 22, and the glory which thou gavest me I have given them. Oh, kwa hivyo ni Yesu amepewa utukufu akamtukuza Baba duniani, kisha utukufu huo ametupatia na sisi, that they may be one even as we are one. Angalia verse 23, I in them and thou in me, that they may be made perfect in one. Kwa hivyo perfection inaletwa wakati Yesu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo when he shall come, the Spirit of truth, bado ni uwepo wa Yesu. Yesu alikuwa anazungumza in the third person grammatical, si kwamba kuna mwingine anakuja. Sasa swali inakuja, je, roho ya unabii imewahi kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingine kando na Yesu? Angalia 2MR 337 2 2MR Manuscript Releases Volume 2 page 337 paragraph 1 inasema hivi: Jesus comes to you as the Spirit of truth. Study the mind of the Spirit. Consult your Lord, follow his way. Kwa hivyo it is Jesus that comes. Kitu ambacho kinamkanganya Kasina ni ya kwamba hii anasikia Yesu akisema ni kana kwamba ni mtu mwingine. Hata Filipo alikuwa na hiyo shida katika Yohana 14:22, akamuuliza Yesu, inakuwaje basi wewe utajifunua kwetu na sio kwa ulimwengu? Maanake walielewa John 14:22. Hata mitume walikuwa kama Kasina mwanzo mwanzo, lakini mwisho wakaelewa. Yesu akasema, mtu akinipenda Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Kwa hivyo how does the Spirit glorify Christ? Akikaa ndani ya wanadamu. Hakuna mahali katika Biblia Roho amewahi kumtukuza Yesu kwa njia yoyote, isipokuwa tu ni wale ambao ni waumini wa kweli ndio wanaomtukuza Yesu wakati Roho wa Yesu yuko ndani yao. Maanake Yesu anajitukuza ndani ya waumini kwa kufunua tabia ya Baba ndani yao. Kwa hivyo uwepo wa Yesu ndani yetu ndio unaomtukuza Yesu duniani. Kwa hivyo bado tuko pale pale, hoja hii haina msingi. Nikuonyeshe tena vile ambavyo dada White amesema kwingine. Sikiliza vizuri. Anasema katika 5MR 364 paragraph 4, let them link up with one another and with Christ. Let them study the 17th of John and learn how to pray and how to live the prayer of Christ. Christ. He is the comforter and will abide in their hearts, making their joy full. Sasa, Jesus is the comforter. Unaona? Ingine, 12 MR 260 paragraph 1. Christ was about to depart to his home in the heavenly courts, but he assured his disciples that he would send them another comforter who would abide with them forever. To the guidance of this comforter, all who believe in Christ may with simplicity trust. He, Yesu, he is the Spirit of truth, but this truth the world can neither discern nor receive. Watu wengi hawezi kujua kwamba Yesu ndiye the Spirit of truth. Unaona? Kwa hivyo hili jambo lazima tulizingatie sana, na tumesema roho ya Mungu inamiminwa na malaika ndani ya wanadamu, na ikikaa ndani ya mwanadamu, yule mwanadamu ndiye anayemtukuza Yesu duniani kwa kufunua maisha ya Yesu, maana Yesu anakaa ndani yetu. Roho ya Yesu siye mtu mwingine, ni Yesu anakaa ndani yetu. Christ in you, the hope of glory. Colossians chapter 2 verses number 26 na 27 nasema Christ in you, the hope of glory. Kwa hivyo ni Yesu ndani yetu anatusaidia kumtukuza yeye. Ni Yesu ndani yetu kiroho. Roho ya Yesu ni uwepo wa Yesu ndani yetu. Paulo alielewa hiyo injili, wakafundisha Christ in you, the hope of glory. Sasa hili ni jambo la kushangaza. Nataka tuweze kusikiliza kwa umakini. Biblia inafundisha kwamba Kristo akikaa ndani yetu ndiye anayemtukuza Baba, na tabia hiyo ya uungu inajifunua kwetu kama vile ambavyo Desire of Ages imeweza kuzungumza. Kwa hivyo bado hatujaona hoja ambalo Kasina amelitoa ambalo liko na uzito, maana ushahidi wote anaotoa hauna uzito. Roho nabii anajaribu ku twist the spirit of prophecy for his own destruction, lakini bado iko pale pale. Roho ya unabii haijawahi kufundisha kwamba kuna mtu kando na Yesu, ni tabia yake mwenyewe, na hiyo inaitwa the everlasting gospel, Christ in you, the hope of glory. Wacha nisome nyingine. Manuscript Releases volume 14 page 23 inasema, cumbered with humanity, Christ could not be in every place personally. Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on earth. Sasa sikiliza, the Holy Spirit is himself, Yesu is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. He, Yesu, would represent himself, Yesu, as present in all places by his Holy Spirit as the omnipresence. Kwa hivyo the Holy Spirit is Christ himself divested, hana mwili, ni yeye, ni uwepo wake. Kwa hivyo Yesu akikaa ndani yetu tunamtukuza Baba. Yesu ashasema, na utukufu ule ulionipa nimewapa. Yesu alipewa utukufu wapi? Ukisoma Yohana 3:34, Yesu anasema akizungumza na wanafunzi anasema, yeye ambaye Baba anamtuma huzungumza maneno yake Baba, naye hampi Roho kwa kipimo. The Father does not give his spirit in measure. Kwa hivyo Yesu alipokea utukufu kwa Baba, alipewa Roho, na utukufu huo ametupa. Aliwapa wanafunzi wake alipowavuvia akasema, pokeeni Roho. Kwa hivyo kutoka pale walikuwa mtukuze Yesu, ni Roho wa Kristo anakaa ndani yao. Hivyo ndivyo Biblia inasomwa na hivyo ndivyo Roho Nabii inasomwa. Hebu tumsikilize Kasina akitoa quotation nyingine akijenga hiyo hoja ili tuweze kuchambua mara nyingine.
Ndio Yesu ama hiyo roho ndio Yesu. Sasa nataka unisaidie katika kitabu kinaitwa Spirit of Prophecy volume 3 page 203 paragraph 2. Sikiliza. Kusema kwamba Roho Mtakatifu ndiye Yesu, watu wanafanya makosa. Kusema kwamba Roho Mtakatifu ni malaika, watu wanafanya makosa. Someni Biblia tafadhali. Nitakuja episode inayofuata, nitakuja kuzungumzia Acts chapter 23 verses 9 ambao nimesikiza juzi watu wakizungumza wakisema, unaona malaika ndio Roho Mtakatifu. Nitakuja kuizungumzia hivyo. But sikiliza hapa. Tukisema that the Spirit, the Holy Spirit. Unajua kitu watu hawatofautishe. The Father has his spirit, the Son his spirit. Sasa spirit ya mwana, spirit ya Yesu Kristo ni gani? Maana ukisema ndio Roho Mtakatifu, hii statement inakuangusha chini. Inasemaje? Jesus said to Mary in Spirit of Prophecy volume 3 page 203 paragraph 2. Jesus said to Mary, "Touch me not, for I am not yet ascended to my Father." When he closed his eyes in death, sikiliza, wakati Kristo alifunga macho yake katika kifo, upon the cross, the soul of Christ did not go at once to heaven, as many believe, or how could his words be true? "I am not yet ascended to my Father." Sasa sikiliza point inayofuata. Sikiliza point inayofuata. The Spirit of Jesus, Roho ya Yesu, the Spirit of Jesus slept in the tomb with his body and did not wing its way to heaven, there to maintain a separate existence. Ala? Aya, hebu sikiliza hii mpendwa, sikiliza hii. The Spirit of Jesus slept in the tomb. Roho ya Yesu ilikuwa pale kaburini with his body and did not wing its way to heaven, there to maintain a separate existence and to look down upon the mourning disciples, embalming the body from which it had taken flight. All the compromise, the love and intelligence of Jesus remained with his body in the sepulchre. And when he came forth, it was a whole being. He did not have to summon his spirit from heaven. He had power to lay down his life and to take it up again. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Jameni, tunapozungumzia swala hili tena, nataka nikuombe radhi. Kumwelewa Mungu, hatuwezi tukamwelewa Mungu. Lakini watu wengi sasa wameanza kukufuru. Watu wanaosema Roho Mtakatifu ni Mungu kiwete. Watu wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ndio Yesu. Tunaona kwamba roho ya unabii inapinga madai ambao watu wanasema. Maana Yesu anapozungumza katika Yohana 16:15 anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atanishuhudia. Kama vile Kristo alivyomshuhudia Baba, Roho Mtakatifu anamshuhudia Kristo. Dada wetu akasema the Holy Spirit will not speak about itself, hatajizungumzia mwenyewe. Ninakuomba wakati tunazidi kusoma jambo hili tukue wanyenyekevu katika
Ndugu Kasina akimaliza video hii ametoa Spirit of Prophecy volume 3 page 203 paragraph 2, na ametoa challenge inasema hivi: Jesus said to Mary, "Touch me not, for I am not yet ascended to my Father." When he closed his eyes in death upon the cross, the soul of Christ did not go at once to heaven, as many believe. Or how could his words be true?
I am not yet ascended to my Father. The Spirit of Jesus slept in the tomb with his body and did not wing its way to heaven. Jambo la kwanza Kasina hajaelewa ni ya kwamba Dada White anazungumza na watu waliokuwa na dhana ya kwamba mtu akifa huwa anapaa mbinguni, may his soul rest in peace. Hiyo ndiyo subject, na subject hapa haihusu Roho Mtakatifu. Na kuna tofauti kati ya roho ambayo ni ya Yesu kama mwanadamu na roho ya Yesu kama uvuvio wa Mungu ndani yake. Wacha niweke tofauti. Yesu alichukua mfano na umbo la mwanadamu. Tunaelewa hiyo Biblia katika Wafilipi 2, alionekana na mfano wa mwanadamu. Sasa mwanadamu aliumbwa kivipi? Genesis chapter 2 verses number 7 inasema, And the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Kwa hivyo ukichukua udongo, mwili wa mwanadamu pamoja na upumzi ya uhai wa Mungu, uhai, pumzi, ndio mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai. Na Yesu kwa sababu alikuwa nafsi iliyo hai, pia alikuwa na mwili na alikuwa na roho ya Mungu katika pua yake. Roho ya Mungu, Ayubu 27. Ni kuonyeshe kitu ambacho Kasina hajaelewa. Katika pua ya Yesu, kama vile ambavyo katika pua ya mwanadamu wa kawaida kulikuwa na pumzi ya uhai wa Mungu ambayo inaitwa roho ya Mungu, yani pumzi. Hii si Roho Mtakatifu. Ayubu 27:3 inasema, Job 27 verse 3 inasema, all the while my breath is in me and the Spirit of God is in my nostrils. Sasa hii si mambo ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa na the Spirit of God in the nostrils, ambayo ni breath of life, kama vile wanadamu wa kawaida. Sasa hebu nipige hatua nikuonyeshe kitu ya kwamba mwanadamu wa kawaida ijapokuwa ako na breath of life, yani pumzi ya uhai ya Mungu katika pua lake, pia ako na the spirit of man. The spirit of man iko ndani ya mwanadamu. Hii inazungumza kuhusu conscience ama conscience, dhamira yake. Sikiliza Paulo, Wakorintho wa kwanza sura ya pili, 1 Corinthians chapter 2 verses number 11. Tunatofautisha kitu ambacho Kasina hajaelewa. Inasema, for what man knoweth the things of man, save the spirit of man which is in him. Oh, hapa kuna the spirit of man ambayo iko ndani ya mwanadamu, lakini katika pua ya mwanadamu kuna the spirit of God ambayo ndio the breath of life. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida kama Yesu ako na roho mara mbili. Kuna spirit of God, the breath of life iko katika pua, na kuna the spirit of man ambayo iko ndani yake, hiyo inaitwa conscience. Unaona? Sikiliza sasa, inaendelea ikisema, even so the things of God knoweth no man but the spirit of God. Kwa hivyo kando na pumzi ya uhai ambayo Yesu alikuwa nayo, ambayo ndiyo roho ya Mungu, Yesu pia alikuwa na roho ya Mungu ambayo ni uhai wa Mungu ndani yake. Uhai wa Mungu ambayo Yesu mwenyewe alipewa na baba yake. Hebu enda Yohana 5:26 nikuonyeshe. Yohana 5, John chapter 5 verse 26. Yesu alikuwa na the spirit of the Father akapewa, ambayo inaitwa the life of the Father. Hiyo haikai kwa mapua, hiyo haihusu mambo ya kifo. Katika quotation ambayo Kasina ameitoa na kutoa challenge, Yesu anasema katika John chapter 5 verse 26, for as the Father has life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself. The life of the Father, the spirit of the Father ndiyo Yesu amepewa, ambayo ni uhai wake, kando na ile ambayo iko kwenye pua, kando na ile ambayo inatoweka, mtu anakufa. Yesu akiwa msalabani akasema, Baba, mkononi mwako ninaiweka roho yangu, si ninaiweka Roho Mtakatifu, roho ya Yesu ambayo ni ya binadamu wa kawaida, yani pumzi. Kwa hivyo ndugu Kasina, umeanguka mtihani. Yani kwa kifupi unaonyesha ignorance of the scripture, ignorance of the spirit of prophecy. Na unasema wale wanasema Roho Mtakatifu ni Yesu wamekosea. Haya, sikiliza.
Hii mada inakaa ilikuwa mzito kwako na haukuwa umejiandaa. Mimi vile ninamuona Kasina hakuwa amejiandaa, ama kuna watu wanamsukuma azungumze, lakini hakuwa amejiandaa kusema ukweli. Hebu angalia mfano. Ninataka kusoma quotations za Roho Nabii kidogo kuhusiana na nini? Roho LTMS. Quotation ya kwanza ambayo Dada White amezungumza vizuri tu na tumetoa nyingi ambazo zinazungumza kuhusu Yesu mwenyewe. Inasema hivi: Signs of the time. Wacha tutafute hii. Ndio hii, asante. Maana ziko nyingi tu. Inasema katika kitabu kinaitwa DG 185 paragraph 2, tushasoma. When trials overshadow the soul, remember the words of Christ, remember that he is an unseen presence in the person of the Holy Spirit. Hiyo ni ya kwanza. Endelea kusema hivi katika kitabu kingine ambacho kinaitwa LTMS ama Letters and Manuscripts. Hii ni kitabu nzuri sana ambayo ningependa watu wengi ama watu wote ambao wanasoma na kufuatilia waweze kulijua bila kuwa na jazba. Unaona? Anasema hivi katika kitabu kinaitwa 2MR Manuscript Releases. Hiyo 2MR 337.1, Jesus comes to you as the Spirit of Truth. Hiyo tumesoma. 8MR 49 paragraph 3, the Savior is our comforter. This I have proved him to be. Selected Messages Book 1 page 249 paragraph 3, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Christ is not here referring to his doctrine, but to his person, the divinity of his character. Umeona? The divinity of his character. Hizi quotations tutazipeleka wapi jameni? Tutapeleka wapi? Kwa sababu hizi ndio quotations ambazo ziko. Letters and Manuscripts, volume number 66, 1894, paragraph 18. Sikiliza hii. 9 LTMS, the Lord is soon to come. We want that complete and perfect understanding which the Lord alone can give. It is not safe to catch the Spirit from another. We want the Holy Spirit, which is Jesus Christ. We want the Holy Spirit, which is Jesus Christ. If we commune with God, we shall have strength and grace and efficiency. Dada White anasema, we want the Holy Spirit, which is Jesus Christ. Kasina anasema, we want the Holy Spirit, which is God the Spirit. Sasa hapa kuna shida. Hapa kuna shida, wapendwa. Ningemshauri ndugu Kasina aweze kufikiria tena, kwa sababu mada hii ni nzito, si mada rahisi au nyepesi vile ambavyo tunafikiria. Huwezi kutoa quotation ya Desire of Ages inayozungumzia roho ya Mungu ambayo ndio the breath of life kutoka ndani ya Yesu, kusema ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Sasa hapo umeanguka mtihani kabisa. Tutajiandaa kwa sababu ya presentation inayofuata. Tunaendelea kuchambua chambua sauti ya mtu aliyaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, rudini katika mapito ya Biblia na misingi ya Roho Nabii. Tusitetee madhehebu yetu, madhehebu yote iko na uasi. Mungu anatafuta watu watakaosimamia kweli, wakisimama katika misingi ya Biblia na Roho Nabii. Hao ndio watu wa Mungu. Tukifundisha kuhusu roho ambayo Mungu haitambui katika Biblia, tumeingiza watu katika uasi, tumeingiza watu katika machafuko ya kiroho, tumeingiza watu Babeli. Maana serikali ya Roman Papacy ndiyo ya kwanza kufundisha mambo ya Trinity na haipatikani ndani ya Biblia. Kwa hivyo Kasina, Nenda uombe sana msamaha, na mimi ninakuombea kila siku. Ninajua siku moja utafikia kweli, hata kama sio sasa. Mungu atakusaidia, utaelewa ukweli na utaanza kufundisha ukweli vile Mungu amesema katika Biblia na Roho Nabii. Tulipoanza kufundisha ukweli vile Mungu alisema katika Biblia na Roho Nabii, watu wengi waliacha kusupport. Watu wengi waliacha wakidhania ya kwamba injili haitaendelea. Inaendelea, Mungu analeta vile ambavyo amekusudia. Kwa hivyo si lazima tutegemee watu walioasi katika doctrines zilizoasi ili kwamba tuhubiri. Lazima tusimamie ukweli hata kama hatutakuwa na chochote. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu amewachagua wale ambao wako duniani ambao ni maskini wa kila kitu ili kwamba wamrepresent na wasimamie kweli. Kwa hivyo hoja yako ni dhaifu, imevunjwa na haina msingi wa kusimama. Ninaomba Bwana abariki kila mmoja tunapokusudia kuchambua tena series nyingine ambayo Kasina ameitoa. Bwana awabariki sana. Amina.